Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Lakini naomba niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Miraji Mtaturu, kwa wale waliokuwa na mashaka mashaka sasa, oh, sijui mahakama kitu gani, ni mbunge halali wa Singida Mashariki. Mambo haya mengine mtayasikia wenyewe huko nje, sitaki kuyasema mtakapotoka. Si ndio leo tarehe 9 bwana? Au leo tarehe ngapi? Ndio maana tunasema hivyo. Mambo haya ukiheshimu mamlaka, ukashirikiana na mamlaka, huwezi kupata matatizo haya. Haiwezekani. Bahati mbaya spika hawezi kutokeza kila wakati kujibu kila mtu akienda kwenye mitandao huko, na mimi niko najibu, lakini ningekuwa najibu kila wakati sijui wangeweka wapi nyuso zao, kwa sababu majibu yapo. Bunge kama hili linaloendelea, wewe uwe unaumwa lakini uko conscious, sio unaumwa kwamba uko mahututi kiasi hicho. Hivi kumjulisha spika tu, Mheshimiwa Spika, mimi sitaweza kuhudhuria bunge hili la 16 kwa sababu kama unavyojua niko hospitali, bado naendelea kuumwa, na kikaratasi cha daktari wako kiweza unakibandika pale, unanitumia, kuna ubaya gani? Si ndio taarifa umeshatoa? Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona tu huko wapi. Mengine yote unaweza kufanya, lakini kuwasiliana na huyu hufanyi. Haiwezekani. Itafika mahali watu wataruka na wewe tu, na usipige kelele, oh, sijui imekuwa, umeyataka mwenyewe. Sasa taratibu mnazijua. Taratibu mnazijua. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tukifuata taratibu wala tuna ugomvi. Habari ya fomu zile za maadili ni lazima tujaze, ni takwa la katiba. Hata Mheshimiwa Mbowe alipokuwa magereza aliniandikia barua Disemba iliyopita ile. Kwa bwana, niko mahali ambapo siwezi kujaza zile fomu Segerea, lakini nikitoka nitajaza. Kulikuwa na ugomvi. Nilipotoka amejaza, lakini husemi, huandiki, huwasiliani, hufanyi nini? Wewe unapuyanga na yako, tukitoka una yako. Unamtandika huyo huyo unatakiwa ripoti kwake. Sasa mambo hayaendi hivyo, na katiba inakwambia mpe nakala mbili spika. Tena wengi nyinyi hampeleki nakala zenu kwa spika. Ikaje huwa nazitafuta huko na nazipata. Lakini mjue nakala zile mnapaswa mzilete kwa spika. Ndivyo katiba inavyosema. Alafu na mimi napeleka sasa kule kunakotakiwa. Wala sijawahi kuchungulia fomu ya mtu, sijui mtu ana mali ngapi. Wala sihangaikagi na jambo hilo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba ataona kwamba sina kitu au nina kitu. Ni utaratibu tumewekwa. Kwa hiyo kwa kweli, kwa maoni yangu mimi, kama hili ila kujitakia tu. La kujitakia tu. Ni kama lile la yule wa Arumeru Mashariki mwanzoni, la kujitakia tu. Wewe unakaa karibu mwaka uwasiliani chochote. Na rafiki zangu, basi hata chama chako, na basi chama chako kiniambie bwana mbunge wetu hayupo anaumwa. Hicho chama waliwahi hata siku moja? Hata kiongozi wa upinzani basi uniambie bwana na mgonjwa wangu hivi na hivi simuone hajaja bungeni, hayupo kwa sababu hii. Waliwahi? Hata chifu wipu wao basi bwana yeye katika wabunge wangu kuna huyu yuko hivi na udhuru fulani, mliwahi? Kwa hiyo mimi nikichukua hatua mwisho ndo wakulaumiwa kweli? Haiwezekani, haiendi hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, Mtaturu hongera sana, tuendelee kuchapa kazi. Wananchi wa Singida Mashariki tunaye mwakilishi. Mengine hayo ikibidi tutayajibu huko huko kwenye mitandao ikibidi, lakini mpaka sasa sione umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini tuelewane, haonewi mtu kwa sababu yoyote ile. Likikupata umelitaka Mwenyewe, umelilea mwenyewe, ujeuri tu, kiburi ambacho hakina tija, hakina nini. Sasa tunavuna tunavyokipanda. Basi baada ya maneno hayo,
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai, na viongozi wengine wa bunge na serikali walitoa matamko mbalimbali hadharani kwamba bunge na serikali wangegharamia matibabu yangu. Spika Ndugai aliwaandikia barua rasmi wawakilishi wa familia yangu akiwaalika kwenye vikao pamoja naye kuhusu matibabu yangu. Vikao hivyo vilifanyika mara kadhaa katika ofisi za bunge mjini Dar es Salaam. Kulikuwa na mabadilishano ya barua mbalimbali kati ya pande hizi mbili. Hata hivyo, takriban miezi 6 baada ya shambulio, Spika Ndugai alitangaza bungeni kwamba bunge haliwezi kugharamia matibabu yangu kwa hakutoa ridhaa kwa fedha za serikali kutumika kwa ajili ya matibabu yangu. Ilipofika mwezi Februari ya mwaka huu, Spika Ndugai alitangaza rasmi bungeni kwamba bunge litazuia malipo ya mshahara wangu na posho za kibunge kwa sababu yeye spika alikuwa hajui niliko. Hivyo, kati ya Januari na Machi ya mwaka huu, bunge lilizuia malipo ya mshahara na posho hizo hadi nilipotishia kupeleka shauri hilo mahakamani kudai haki zangu. Spika Ndugai alitekeleza tishio lake la kunifuta ubunge. Mnamo tarehe 29 Juni ya mwaka huu, Spika Ndugai alitangaza bungeni kwamba ameiandikia tume ya uchaguzi kuwa kiti cha ubunge cha jimbo langu la Singida Mashariki kiko wazi kwa sababu ya mimi kutokuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge na kutokujaza fomu za tamko la mali kama kiongozi wa umma. Sasa suala hili liko Mahakama Kuu ya Tanzania kwa uamuzi, hivyo sitalizungumzia zaidi ya haya. Itoshe tu kusema kwamba kama lengo la hao wanaoitwa watu wasiojulikana lilikuwa ni kuniondoa bungeni ili nafasi yangu ichukuliwe na wale niliowashinda kwa kura za wananchi mara mbili mfululizo, basi lengo hilo limefanikiwa angalau kwa muda tu. Lakini kama lengo lao lilikuwa ni kuninyamazisha ili niache kupigania maslahi ya nchi yetu na wananchi wake, yaani kutetea haki za binadamu, utawala wa sheria, demokrasia na utawala bora, basi lengo la watu wasiojulikana limefeli vibaya. Hii ni kwa sababu Mungu aliyeniepusha na mauti ya risasi 16 siku ya Septemba 7 ameendelea kunisimamia katika safari ndefu ya matibabu na uponyaji. Baada ya matibabu ya miaka miwili, kwanza katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya na tangu Januari ya mwaka jana katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, Geraardsbergen nchini Ubelgiji, sasa naweza kutangaza hadharani kwamba kwa kiasi kikubwa nimepona. Nimeacha kutumia magongo tangu tarehe 29 Juni ya mwaka huu na nimeacha kutumia sindano na dawa zote nilizokuwa natumia tangu tarehe 30 Julai. Na kufuatia vipimo nilivyofanyiwa tarehe 20 Agosti ya mwaka huu, madaktari bingwa ambao wamenitibu tangu Januari mwaka huu wamenijulisha kwamba mifupa iliyovunjwa na risasi za Septemba 7 mwaka juzi imeunga na kupona vizuri. Aidha, vipimo vya damu vinaonyesha kwamba sasa damu yangu ni safi na haina bakteria wowote. Kilichobaki ni marekebisho ya viatu maalum nilivyotengenezewa kwa ajili ya kusawazisha mguu wa kulia ambao umekuwa mfupi kuliko mwingine kutokana na majeraha makubwa ya risasi za Septemba 7. Baada ya viatu hivyo kukamilika, nitafanyiwa vipimo vya mwisho tarehe 1 Oktoba na tarehe 8 Oktoba nitakutana na madaktari wangu ili kupatiwa maelekezo ya mwisho kabla ya safari yangu ya kurudi nyumbani. Hii ni habari njema sana. Ni majibu mwafaka ya sala, maombi na misaada yenu ya hali na mali katika kipindi chote cha kuanzia Septemba 7, 2017 hadi sasa ninapowapa taarifa hii. Sala na maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu hayakuwa ya bure.
Fedha mlizonichangia, damu mlionitolea, chakula na vinywaji mlivyoniletea nikiwa hospitalini Nairobi na chuo kikuu cha Leuven, salamu za pole na faraja mlizonitumia kwa simu na kwa kuja wenyewe hospitalini Dodoma, Nairobi na chuo kikuu cha Leuven, pamoja na nyumbani kwangu Tienen, vilinipa nguvu na ari ya kupambania afya na uhai wangu. Juu ya yote, kazi kubwa iliyofanywa na madaktari bingwa, wauguzi na wafanyakazi wa hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma, hospitali ya Nairobi na hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, pamoja na wataalamu wa mazoezi ya viungo wa hospitali ya Nairobi, hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Pellenberg na wa Motion Center mjini Tienen imezaa matunda mema. Mke wangu mpenzi Alicia, wanangu Agostino Lissu na Edward Bulali, ndugu zangu wa kuzaliwa na wa ukoo, jamaa na marafiki zangu waliumia kwa namna ambayo haielezeki. Leo ni siku yao ya kutua mzigo mzito wa majonzi na wasiwasi juu ya afya na maisha yangu. Wananchi na wapiga kura wangu wa jimbo la Singida Mashariki sio tu waliumiziwa mbunge wao waliyemchagua kwa vipindi viwili mfululizo na kwa kura nyingi, bali wamemnyang'anywa kabisa na sasa wamepandikiziwa mtu ambaye hawakumpigia kura wala kumchagua. Kwao pia leo ni siku ya sherehe na ya ushindi. Nguvu za wema, nuru na maisha zimeshinda nguvu za ubaya, giza na
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.